Kitu kingine, watu wengi wanapoona vitamin K wanafikiria ni ile vitamin ambayo husaidia damu isivuje kwa muda mrefu pale unapopata jeraha.
Mm.
Vitamin K zipo za tofauti tofauti, kuna vitamin K1 na kuna vitamin K2.
Mm.
Umeona eh? Sasa na kuna vitamin K1 ambayo inahusika na kugandisha damu pale unapopata jeraha, na kuna vitamin K1 ambayo yenyewe haihusiki na kugandisha damu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi katika mada yangu hapa tumeweka huku katika nutritional fact, mtu akisoma kuna vitamin K1 ambayo inaitwa phylloquinone, ambayo hii haihusiki na kugandisha damu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Yenyewe inahusika na mambo ya mifupa, kinga ya mwili na mzunguko wa damu.
Mm. Ndio.
Lakini kuna vitamin K2, kuna MK4 na MK7, menaquinone 7 na kuna menaquinone 4.
Mm. Ndio. 4.
Hizi zote kazi yake kubwa huwa ni kusaidia calcium itoke kwenye mishipa ya damu iende sehemu ambayo inatakiwa ikahifadhiwe.
Mm. Ndio.
Ina maana husaidia kusafisha mishipa ya damu iwe vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe mtu anapotumia hii supplement ataenda kunufaika na kuongeza kinga ya mwili, ataenda kunufaika na kuimarisha mifupa na meno, ataenda kuimarisha kuongeza ufanisi wa mzunguko wa damu na moyo.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni kirutubisho kizuri sana, lakini pia ninachoshauri tu ni kwamba kabla mtu hajatumia aweze kuwasiliana na wataalamu ili aweze kupewa elimu zaidi, ndipo aweze kunufaika zaidi na hiki.
Mm. Ndio.
Lakini pia unapokuwa unatumia virutubisho, kusudio lako ni nini? Uwe na afya njema, uondoe matatizo yanayokusibu, lakini usifikirie hiki ndio kitafanya miujiza huku unaendelea kuvuta sigara, kula mavyakula yaliyokaangwa kwenye mafuta mengi, kuendelea kula ovyo ovyo.
Sawa sawa. Ndio. Mm. Mm.
Lazima uhakikishe ya kwamba unakula vizuri, ndipo unaweza kupata overall effect nzuri ya kutumia virutubisho vya aina yote.
Mm. Mm. Sasa kirutubisho tumekiona, tumejua faida zake, tumejua kinasaidia nini. Endapo mtu anakihitaji kirutubisho hiki cha Getfine ADK Vitamins, atakipata wapi?
Hivi virutubisho vimesambaa sehemu mbalimbali katika pharmacy mbalimbali au katika maduka mbalimbali ya dawa.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akawasiliana na sisi tukamwelekeza anaweza akapata wapi kama yuko mbali na mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Lakini pia kama yuko Dar es Salaam anaweza akatembelea hapa NSAMBO Healthcare, tuko opposite na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Nashukuru sana Dr. Boaz kwa somo letu zuri la leo. Nina imani mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, ukisikia neno kirutubisho au supplement utakuwa umeshaelewa kitu gani kinachozungumziwa, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua au wanafikiri kuwa hii ni dawa, kumbe hii siyo dawa, ni kirutubisho. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili uwe wa kwanza kupata mada zetu mbalimbali za afya zinazohusiana na mambo ya lishe, kama una magonjwa ya lishe kama kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, shinikizo la juu la damu, mvurugiko wa homoni, ugumba na kadhalika. Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD, lakini pia tufollow kupitia ukurasa wa Instagram na Facebook kwa jina la NSAMBO Healthcare na ile peji ya Sayansi ya Mapishi.